Kupitia hii platform, na tayari umeniambia umeshatengeneza akaunti, lazima tuwe na mfuko tunaotunisha sisi, ambao usiwe tu mfuko kwa ajili ya matukio kama haya, kwa ajili ya kufly na wakati tunaondoka. Nataka uwe mfuko ambao unakwenda kusaidia watu wetu masuala ya kiafya, kwa maana kwamba kuna tunao wazazi wetu huko vijijini wanaumwa, hawana bima za maisha. Basi kupitia huu mfuko ambao utaanzishwa kupitia hii platform ya jamii ya Wanyakyusa iweze kusaidia watu ambao hawawezi kupata matibabu hospitali, iweze kuwasaidia na kuwatafutia bima za afya. Watoto, kuna baadhi ya wanafunzi nakuta amefaulu vizuri kijijini kule, lakini hana uwezo wa kwenda shule. Nataka hii jamii ya Wanyakyusa kupitia hiki chombo tutakachokiunda kisaidie wale vijana wetu ambao wamefaulu lakini hana uwezo wa kwenda masomo ya juu kuendeleza, tuweze kuwasupport. Lakini hiyo taasisi ambayo watu wanaweza kupeana mitaji na fursa mbalimbali zimo humo ndani. Kwa hiyo mimi naifikiria katika engo pana sana, sio vile ninavyofikiria hapa sasa. Na uhakika hilo litafanikiwa na hatuwezi kukwama. Na tukimaliza hicho, tutatengeneza platform nyingine kubwa tutaenda kufanyia Mbeya baada ya hapa, ambayo Mbeya sasa itaunganisha wana Mbeya wote. Maana ni jamii ya Kinyakyusa, lakini ndani kuna Wasafwa, kuna Wakinga, kuna Wamalila, kuna Wachaga wanaoishi Mbeya. Tutakutana kwa pamoja tuzungumze. Tule kindi kia Mbunyangwa. Ikifuge. Tule pale tucheze ngoma na vitu vyote ambavyo vinatuhusia sisi Wanyakyusa. Na mwisho wa siku, jamani, maisha haya yapo duniani ni kufurahi. Nataka hii jamii ya Wanyakyusa, hiki chombo kiwe ni sehemu ya watu kupata faraja, isiwe sehemu ya watu kusengenyana, kutengeneza majungu na ufitini. Tutakuwa hatutendi haki, na maana hasa na maudhui ya kuanzisha hiki chombo itakuwa haina maana kabisa. Wameongea wenzangu hapa. Nataka tutoke kwenye mtazamo huo, na ndio maana nimekuja. Mimi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya, lakini inawezekana hapo kuna watu wana itikadi za vyama mbalimbali, lakini jamii ya Wanyakyusa hatumzuii mtu kuja hapa na akatoa mawazo yake. Na nyinyi kama kamati tukiunda hiyo timu, msibague watu. Tukisema jamii ya Wanyakyusa, muingizeni mtu yoyote bila kujali itikadi ya chama chake, dhehebu lake la dini au mahali anapotoka. Ni jina tu itakuwa jamii ya Wanyakyusa, lakini tuingize watu wote ambao tunaona na mawazo chanya kwa ajili ya kusaidia mkoa wetu wa Mbeya na nchi kwa ujumla. Tukiweza kuwawezesha Mbeya, maana tumewezesha taifa. Sababu leo ukimwezesha mtu yuko Mbeya, atakuja kutumikia nchi, atakuja kuwa kiongozi huko, atatumikia nchi, atatumikia jamii. Kwa wale wanaofikiria mawazo hayo mfilisi kwamba labda hichi kikundi kinaanzishwa kwa ajili ya kutengenezea watu siasa, ni ufilisi. Kwani mimi mwenyekiti wa CCM nilitengeneza nyinyi?
Hapana.
Nilitokea wapi? Nyinyi ndio mlinifanya kama mwenyekiti wa CCM?
Hapana.
Kwa hiyo yani hayo watu mawazo walionayo ni mawazo mfilisi na wanaturudisha nyuma. Na mimi nasema kabisa, yani hao watu washindwe na walegee kwa jina la Yesu. Mbeya tumechelewa. Tumechelewa kwa sababu ya mambo ya ubishi ubishi tu. Kubishana vitu ambavyo havina msingi. Tuna kila kitu Mbeya, kila kitu tunacho. Ardhi zinazolimika vizuri, mvua za uhakika, uoto wa asili, madini, kila kitu. Na kila zao linastawi Mbeya. Hakuna zao ambalo linastawi Mbeya. Lakini watu badala kuangalia fursa zilizopo zilizozunguka mkoa wa Mbeya na kuunganisha nguvu za pamoja, watu wanaanza kusengenyana, ufitini, majungu, na akionekana mtu mzuri watu wanaanza kumdidimiza. Hii si sawa. Hatuwezi kwenda. Kwa kutumia platform hii, nataka iwe sauti ya wanambeya, iwe sauti ya kuangalia fursa na kutengeneza maisha kwa ajili ya watoto na vizazi vyetu. Sisi tumeshamaliza, lakini fikiria miaka 50 ijayo, kama tusipotengeneza msingi mzuri, watoto wetu watakuwa wapi? Watapotea. Kwa mimi kwa moyo wa dhati Nawapongezeni sana.